Kuimarisha ulinzi na usalama kesho katika mchezo ambao unatarajiwa kufanyika kati ya klabu bingwa mchezo kati ya timu ya Simba Sports Club na TP Mazembe ya nchini DRC Congo unaotarajiwa kuchezwa katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Mchezo huu ni mchezo wa kuwania klabu bingwa Afrika ya Kati na timu hizo zote tayari zipo na zimeshajipanga kwa ajili ya mechi hiyo. Jeshi la Polisi Kanda Maalum Dar es Salaam linatoa wito kwa wananchi, wazazi na walezi wanaopenda kwenda na watoto uwanja wa Taifa kuangalia mechi. Tunawashauri wawe na watoto, lakini anayeamua kwenda na mtoto awe ni mlinzi wa mtoto husika. Lakini pale ambapo mzazi au mlezi hana umakini huo, ni vema wakashauri watoto hao wakaachwa nyumbani badala ya kuwaacha wakazagaa. Kuwaacha watoto wakazagaa, msongamano unapokuwa mkubwa, madhara yanatokea kama ilivyotokea mechi iliyopita. Jeshi la Polisi linatoa wito kwa wapenzi na mashabiki wa mpira wa miguu kufika uwanjani mapema na wafike kwa wingi. Lakini tunawashauri wafike mapema kwa sababu milango itafunguliwa mapema, lakini pale ambapo milango itafungwa hakuna mtu atakayeruhusiwa kuingia uwanjani hapo. Tunaendelea kuhimiza pia kuepuka mambo yafuatayo. Kwanza, haturuhusu watu kuingia na chupa za aina yoyote, ziwe tupu au zenye vinywaji, haturuhusu. Lakini haturuhusu pia mtu yeyote kuingia na silaha ya aina yoyote, au anaimiliki kihalali kwa maana ya tuliomilikisha pisto, lakini silaha za jadi, visu, mikasi na kadhalika. Haturuhusu watu kuingia na silaha hizo. Pia haturuhusu watu kuingia na magari na kupaki ndani ya uwanja bila kuwa na vibali maalum. Kumekuwa na tabia ya watu kuingia pale na kulazimisha kuingia kwenda kupaki magari maeneo mbalimbali, mambo ambayo yanaleta usumbufu na wakati fulani wanalazimisha wakati hawana vibali vya kufanya hivyo. Pia jeshi la polisi linatarajia kufunga barabara inayoelekea uwanja wa Taifa kutokea Keko au VETA, na hivyo mashabiki tunawashauri kutumia barabara ya Nelson Mandela, lakini kwa upande mwingine Kilwa Road. Hatutaruhusu mwingilio huu kupitia Duse. Pale kumekuwa na shida kubwa. Tutafunga pale, watu watakaoruhusiwa pale watakuwa ni wale VIP wachache sana, lakini wengine wote tunashauri watumie hizi barabara hizi mbadala, watakuja kuingilia upande wa pili kuingia kule uwanjani. Na tunaomba hili lieleweke vizuri ili kusije kukawa na usumbufu ambao sio lazima.